Watanzania waishio nje wapokea kwa mshtuko msiba wa Injinia Mfugale.
Watuma salamu za pole kwa familia na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mazito yazungumzwa. Mimi ni Simon Mzwanda wa TanAfrica TV. Nchini Afrika ya Kusini, wenye nchi wauwasha moto unaoshangaza dunia wakati huu. Watanzania wanaoishi nje ya taifa la Tanzania wameonyesha kusikitishwa kwao na kifo cha hayati Mfugale. Studioni tunaye mgeni ambaye atajitambulisha na anayo yale anayotaka kuzungumza kwa familia ya Mfugale pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naitwa ndugu George Stanley kutoka Birmingham, Uingereza. Napenda kuchukua nafasi hii kutuma salamu zetu za pole lambilambi kwa familia ya Mhandisi Patrick Mfugale ambaye amefariki dunia. Nachukua fursa hii pia kuweza kutuma salamu adimu za pole na lambilambi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuondokewa na mzalendo huyu ambaye ameweza kutumikia serikali yetu kwa kitambo kirefu sana na maisha yake yote ameweza kuacha alama katika maeneo mengi na barabara nyingi sana katika nchi yetu. Hivyo basi tunaamini kwamba kuondoka kwake mzalendo huyu kutaendelea kujenga hali ya uzalendo zaidi kwa taifa letu kwa vizazi vijavyo. Mafanikio ya Mhandisi Mfugale yanabaki kuwa alama na chachu chanya ambayo itatusukuma kufanya kazi kwa weledi, juhudi na maarifa kwa faida ya vizazi vijavyo. Mungu aiweke roho ya marehemu Mhandisi Patrick Mfugale mahali pema peponi. Poleni.
Naam, kama ambavyo mmeweza kumsikia, lakini alikadhalika TanAfrica nayo haitokuwa nyuma kutoa pole kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini alikadhalika pia kutoa pole kwa familia yake na Watanzania kwa ujumla. Swali moja kubwa TanAfrica ambalo linataka kuibua kwenye vichwa vya watu ni hili: je, iweje kwa kipindi kifupi tumepoteza viongozi wengi zaidi kuliko kipindi kingine chochote kilichopita nyuma? Lakini si viongozi tu peke yake, ila ni watu ambao walikuwa ni muhimu na wameonyesha michango yao mikubwa katika taifa letu. Ghafla tu wakazima kama mshumaa. Je, kuna yeyote ambaye yuko nyuma ya sekeseke hili? Lakini kabla sijaendelea, hebu tutoke hapo Tanzania na sasa tuelekee kule Afrika ya Kusini, alafu kisha kwa kile kinachoendelea Afrika ya Kusini, basi Watanzania kuna kila sababu ya kujifunza jambo kutokea pale. Pichani kushoto na kulia ni picha za aliyewahi kuwa rais wa Afrika ya Kusini Bwana Jacob Zuma. Siku chache zilizopita, mahakama nchini Afrika ya Kusini zilimpata Bwana Jacob Zuma na hatia na hatimaye waliamuru ili aweze kuanza kutumikia kifungo. Mara baada ya tangazo hilo, raia wa Afrika ya Kusini ambao wanaunga mkono sera za Jacob Zuma walijitokeza kupinga waziwazi maamuzi hayo ya mahakama, huku wakidai ya kwamba maamuzi hayo yamekuwa na shinikizo kutokea kwa watu ambao hawataki msimamo wa Jacob Zuma nchini Afrika ya Kusini. Watu hao ni wakina nani? Raia mmoja huyu hapa kutoka Afrika ya Kusini akiweka mambo bayana kabisa.
Will shock the nation, and we will be a part of that fight because he's been fighting this new world order being created in the country for some time. And for that, the mainstream media was turned against him. All the New World Order powers, the people trying to implement the New World Order ideologies, they threw him under the bus. And he's far more intelligent than they can ever imagine. He was head of Umkhonto weSizwe. He was the intelligence chief, and he understands intelligence better than most of these stupid politicians, especially someone such as Cyril Ramaphosa, who made a complete fool of himself the other day.
Raia huyu anamuweka Jacob Zuma ni mtu ambaye mwenye akili nyingi na uwezo mkubwa wa intelligence ya kuweza kuelewa na kung'amua mipango yote ya baadhi ya watu ambao wenye mpango wa kutaka Kuwalazimisha watu wa Afrika Kusini kuingia chini ya utawala wa sheria na kanuni moja, yani New World Order. Jacob Zuma alikuwa anaonekana ni kikwazo kwa mipango ya watu ambao wanaratibu mpango wa New World Order katika nchi ya Afrika Kusini, ambapo tayari ilishaanza kuratibiwa mipango hiyo siku chache zilizopita nyuma. Wenye mradi wa New World Order wakalazimisha vyombo vikubwa vya habari na baadhi ya vyombo ama mataifa kutoka katika ukanda wa Afrika kuanza kushinikiza na kuzungumza vitu vibaya kuhusiana na Jacob Zuma. Lakini raia wa Afrika ya Kusini akiwemo na huyu mzungumzaji walisema ya kwamba wanamsapoti Jacob Zuma kwa 100%, na ni kwa sababu tu anapambana kwa ajili ya haki ya maisha ya watu inayotaka kupokwa na watu hawa wa New World Order. TanAfrica inataka kuwafungua Watanzania macho. Huenda tulikuwa tumelala na sasa tunahitaji kuamka. Moja ya sababu kubwa ya kupigwa vita kwa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli na utawala wake ni misimamo yake ya kukataa utawala wa New World Order. Lakini sio hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli pekee, ila ukienda kukutana na Donald Trump wa Marekani, ni mtu ambaye haendani kabisa na misimamo ya New World Order. Naye pia utashuhudia vyombo vya habari vilivyokuwa vikimsakama na kumsema vibaya kila iitwapo leo. Lula da Silva, rais aliyewahi kuiongoza Brazil na baadaye kujiuzuru. Rais huyu aliongoza Brazil kwa mafanikio makubwa sana, na baadaye vyombo visivyokuwa na haya viliyafanya yale walioyafanya kwa Magufuli na baadaye haya wanaoyafanya kwa Jacob Zuma, huku wakiwatumia wa Brazili wenyewe. Maadui wakubwa wa the New World Order ni viongozi wanaofanya mambo makubwa kwa maslahi ya wananchi, lakini pili ni watu ambao ama viongozi wenye misimamo ya kulinda rasilimali za mataifa yao kwa sababu ya maslahi mapana ya raia wanaowaongoza. Lakini huenda ndugu yangu Mtanzania utataka kujua ninaposema New World Order nina maana gani? Ngoja nikwambie. Ni mfumo ulioandaliwa na baadhi ya watu wachache wenye kutaka kujimilikisha kila kilichopo duniani, na ili waweze kutimiza adhma yao ya kuwa na New World Order, basi ni lazima yafanywe mambo yatakayofanya dunia nzima iwe chini ya utawala mmoja, kuabudu dini moja na kuwa chini ya sheria moja. Na viongozi hawa wa hii mipango wanawafuata watu ambao tayari wana mvuto aidha wa kisiasa ama utashi wa kifedha. Kwa maana nyingine, hawamjali kabisa mtu yoyote anaitwa maskini ama mtu wa kipato cha chini. Kilichofanyika Afrika ya Kusini ni funzo kwetu sisi wa Afrika na Watanzania. Wanasiasa na watu wanaounda serikali pamoja na bunge ni watu ambao sisi raia tumewaamini na kuwapa dhamana, na dhamana tuliowapa ili watutumikie. Lakini wakifanya vinginevyo, basi kinachoonekana Afrika ya Kusini kinaweza kikaonekana mahali popote ulimwenguni. Wenye nchi yao wanadai haki yao. Wapendwa wetu wanavyoendelea kupukutika kama maji ni jambo ambalo linazua taharuki, na siku moja Watanzania wataamua kuhoji ni vipi vifo vya ghafla na hakuna kinachofanyika. Na wenye dhamana ya kujibu maswali hayo mtakuwa ni nyinyi mliopewa dhamana na hawa Watanzania, na msipokuwa na majibu ya kuwaridhisha, basi itabidi mkubaliane na kile Watanzania watakachohitaji kukifanya. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Rais wa Jamhuri ya Muungano.